Tunazungumzia leo tozo la papo kwa papo kwa njia ya elektroniki. Hizi ni tozo juu ya nini? Kamanda Mpinga anaelezea. Karibu sana kamanda.
Nashukuru sana.
Karibu kwenye mada yetu.
Asante sana.
Ndio.
Kwanza nianze moja kwa moja. Tozo la papo kwa papo, kama unavyojua ni kipindi kirefu tumekuwa tukitoza fine kwa njia ya zamani ambayo watu walikuwa wanajua kwamba tunaandika notification, mtu analipa pale pesa. Lakini sasa kutokana na maboresho ambayo tunafanya na hasa tukizingatia kifungu kile cha 95 cha sheria ya usalama barabarani kama ilifanyia marekebisho mwaka 2002, utaona kwamba tozo hili tumesasa kuleta katika mfumo wa kulipa kwa elektroniki. Na hii inakwenda sambamba na maboresho ya jeshi la polisi, na bahati nzuri nayo hapa Inspector Bakari yuko kitengo cha TEHAMA, tuko naye katika kufanya marekebisho haya. Sasa niseme katika ulipaji wa faini kwa njia ya elektroniki kuna mambo kadhaa ambayo yanafanyika katika ulipaji wa faini hii, na baadaye Inspector Bakari ataeleza kwa kina zaidi. Lakini lengo kubwa ni kuondoa lawama, malalamiko ambayo tumekuwa tukipata kwa kipindi kirefu. Na hasa kwa mfano unaweza kukuta mtu wakati huo hana fedha ya kulipa ile faini, anafanyaje? Lakini kwa mfumo huu anaweza akalipa ile faini tena inatoa muda wa siku 7. Baada kipindi cha muda wa siku 7 anaweza kulipa ile faini kwa njia ya kutumia mitandao ya simu kama M-Pesa au Tigo Pesa au Vodacom na kadhalika. Lakini vile vile huko utaratibu wa kulipa benki, huko utaratibu wa kutumia hata mawakala wa Max Malipo unaweza kwenda kulipa. Kwa hiyo hizi ni taratibu ambazo zinafanyika ikiwa pamoja hata kwa kutumia kadi yako ukaswap kwenye hii mashine hapa, baadaye ataelezea kwa kirefu. Na kwa hiyo inatoa kumbukumbu za. Na vile vile kwa mfumo huu mtu anapata tiketi yake pale pale atapoweza kulipa. Kwa hiyo ni mfumo mzuri ambao utaondoa malalamiko mengi. Lakini zaidi ya hayo vile vile itatuhakikishia mapato ya serikali ambayo yatakuwa yanapatikana kutokana na mfumo huu. Lakini pamoja na hayo tutaweza hata kujua askari wanakamata makosa mangapi kwa mmoja mmoja kwa haraka kabisa bila kuhangaika. Lakini sababu na hilo tumejiunga na mifumo ya mamlaka mapato SUMATRA. Kwa hiyo yote imeunganishwa katika kuweza kuboresha utendaji wa mfumo huu wa ulipaji wa papo kwa papo.
Haya, hiyo tunazungumzia leo tozo la papo kwa papo. Ni kwamba sasa hali imerekebishwa na imekuwa katika hali bora zaidi, ni ya elektroniki. Ni kwamba utaposhikwa utajua kosa lako, utaambiwa adhabu ni nini, na utatozwa papo kwa papo na kupewa risiti yako tena na kuendelea na safari yako. Tuzungumze hapa tu. Niongee sasa na Inspector Bakari. Naomba unisaidie ni namna gani mfumo huu unafanya kazi. Watazamaji na kamera kama itakusogelea karibu ili waone kifaa unachokishika inakuwa namna gani, wakiona mwongozo itakuwa ni vizuri zaidi. Kamera itakuwa inakusogelea hapo ili watazamaji waone kwa karibu kabisa. Karibu.
Sawa, asante sana. Labda nizungumzie tunaposema mfumo wa tozo kwa papo kwa papo ni nini, ambao kwa kifupi tunaita TMS.
Ndio.
TMS ni kifupi cha neno neno la Kiingereza lenye maana Traffic Enforcement Management Information System. Ni mfumo ambao unafuatilia makosa salama barabarani pamoja na kudhibiti tozo zinazokusanywa kutokana na makosa salama barabarani. Kwa nini jeshi lilianzisha huu mfumo? Kama alivyoeleza Afande Mpinga, jeshi lilianzisha huu mfumo ili kudhibiti na kufuatilia sheria za usalama barabarani, kwa maana ya kuhakikisha kwamba madereva wote hawavunji sheria za usalama barabarani, kwa sababu mfumo wetu una pointing system ambayo sasa hivi haijaanza kufanya kazi, lakini itaanza kufanya kazi baadaye. Wadau wakubwa katika mfumo huu ni TRA, kuna TIRA na kuna SUMATRA.
Ndio.
TRA tume integrate au tumeunganisha mifumo yao, mfumo wa driving license na mfumo wa usajili wa magari. Na SUMATRA tumeunganisha mfumo wao ule wa usajili wa magari ya abiria. Kwa hiyo kwa nini tumesema tumekuja na mfumo wa TMS na kwa nini tumeunganisha wadau? Kwa sababu askari wa usalama barabarani hapo usalama barabarani anadili na vitu vingi, anadili na insurance, anadili na issue za SUMATRA, anadili na issue za TRA. TRA kwa maana driving license, kama dereva lazima una driving license ili uweze kuendesha gari. Sasa mfumo wetu unafanyaje kazi? Unafanya kazi, askari wa usalama barabarani anakusimamisha barabarani. Aidha umefanya kosa lolote kutokana na au kufuata sheria ya usalama barabarani. Kwa atakapokusimamisha atakuandikia risiti ambayo ni electronic receipt, inafanana namna hii receipt yetu.
Ndio.
Hii ni electronic receipt. Hii receipt
Inua juu kidogo hivi.
Hii ni electronic receipt ambayo ina reference number. Kila Receipt ambayo itakuwa printed kutoka kwenye EPOS, hii inaitwa point of sale, itakuwa ina reference number. Hii reference number, yule mtu aliyekuwa